Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni asubuhi njema ambayo Mungu ameipanga, ambapo namshukuru Mungu. Kwa kweli ingekuwa si yeye singeamka na singeweza kufika mahali kama hapa. So nina kila sababu ya kumwambia ni asante. Leo ni wiki yangu ya tatu kuja church, but sijachelewa. 3 weeks na naona change. Naona change. Because the first week nikikuja hapa tulikuwa tumetoka matanga home. Mlunge anajua. But ikakuwa it's like ilikuwa tuna mambo mingi. But nikakuja nikaona mai tukaomba, nikakuja church. Kwetu hakuna mtu alikuwa na job kwa hao. Mimi niko, mzee yuko, kuna watu wengi. But mzee ako job, kibarua yetu ilirudi. Tunaendelea. Hiyo si ni kushukuru Mungu. Another thing, mai pamoja na church. Naomba prayers on our family. Tumezika last month but one. Last month tumezika. Na this month tunazika next week.
Tumpigie makofi. Tukatae hiyo roho ya kifo katika jina la Yesu. Huyo wanaenda kusika ndio wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwetu kulikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwezi kulikuwa kuna kufa watu, lakini nilisimama kwa imani. Dadangu, simama. Simama kwa maombi na Bwana atakutendea. Bwana ataondoa mauti katika hiyo boma. Bora tu umekanyaga katika hii madhabahu. Hakuna lililoshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mshindi wa kila jambo. Anashinda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Atakushindania. Jitie nguvu. Tumpigie makofi. Na kila mtu azidi kumwombea na kukataa hiyo roho. Ukiombea ndugu yako, hakika unakuwa unajiombea hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Pauline Mwonja, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Last Sunday hatukuwa na nyinyi, tulienda nyumbani matanga na Mungu alitutembeza vizuri akatufikisha na tukatoka huko tukarudi tukiwa salama salimini. Nashukuru kwa hayo. Himizo langu tu, msahau iliyopita, mfocus yenye iko mbele, Mungu ataleta baraka mbele.
Bwana akubariki sana na akutendee mema, azidi kukuinua. Hamtaenda matanga tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtaishi.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Mbishi Julia. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku hii ya leo nimeweza kufika kanisani. Last Sunday, I was here last Sunday but one. I promised that I'll be fellowshipping here. But ujue kila unapotangaza utukufu pia shetani anasikiza. Unakumbuka ile story ya Rebeka ya Isaka? Shetani pia alisikiza akabadilisha. Kwa hivyo wakati nilisema nitakuwa nashiriki na nyinyi, wakati nilitoka hapa nikapata landlord amenitumia message. Akaniambia ni make sure nimefunga, asinipate kwa hiyo nyumba. So last Sunday sijui kama ni nini, ikabidi nikae tu kwa mlango ndio asikuje kuweka kafuli. Akikuja aweke kafuli anipate nikiwa pale. Jana kitu 6 ameniambia amekuja kwa nyumba akapata nimeweka kafuli yangu. Sasa leo anaenda kuweka ya pili. Naye mimi nikasema we enda weka kafuli ya mwanadamu na mimi ninakuweka ya Mungu. So nimeamka nikiwa na tumaini sitapata hiyo kafuli. Na nina imani ile wacha yeye anang'ang'ana kufunga mlango na mimi nang'ang'ana kutafuta uso wa Mungu. Mbarikiwe sana na kila wakati tuwe tunaombeana, tuombea wa landlord at times inafaa wanaelewa. Hiyo wakati ndio nikuje hapa nilikuwa nimekaa huo mwezi wote bila kazi. Hakuwa ananiuliza pesa. Hiyo tarehe 1 niliitwa kazini, hata ninashukuru kanisa ndio walinisaidia chakula ambacho nilikula kwangu. Na mbarikiwe sana. Sasa saa hii nimeanza tarehe 1. Ananipea vitisho baridi. Kwani yeye anashinda Mungu kweli? Wacha nikae hapa nipate hiyo kafuli alafu tupambane sasa. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bendera ya Yesu. Kwa majina naitwa Godfrey ama Godi Samwana Jose Napenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Wiki yangu itakuwa vizuri, lakini mimi Mimi hutoka kwa nyumba ni kama mtu anaenda job, lakini naenda kwa hustle. Bwana Yesu asifiwe. Hata jirani yangu hapa anaweza kuambia mimi hutoka na bag mapema sana. Shapeleka watoto shule naenda kama nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. But nimekuwa naenda narudi, naenda narudi. But wanasemanga heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna rafiki yangu mzuri tunashiriki naye anaitwa John. Pale alipo abarikiwe sana. Pia nashukuru mzee kanisa. Hakika wakiwa na kazi, wapendwa, acha niwaambie kitu. Ukiwa na kazi itia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru mzee kanisa, nashukuru John pale alipo. Mimi sijaanza wiki vizuri, nimekuwa naenda na kitoka, sikuwa na niko naomba Mwenyezi Mungu, napenda nikikuja kwa kanisa ya Mwenyezi Mungu kama kwa madhabahu nakuja na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mwenyezi Mungu anapobariki watu wanaotoa sadaka nisiache nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru jana tumefanya kazi mchana mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Tumefanya kazi mahali kama 4. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda tukakwama mahali, lakini Mwenyezi Mungu alienda through, tunashukuru. Hata nashukuru at least hata naweza kuja kwa Mwenyezi Mungu na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili pia nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ndoa yangu. Hakika kwetu tuko vijana watatu. First born ni mkubwa wangu lakini hajaioa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ushukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni namba 2. Nimeoa, niko na watoto. Hakika my first born ni mtu wa 1985 na hajaoa, lakini ako na mali zake, pesa nako naye. Bwana Yesu asifiwe. Alibarikiwa na pesa, lakini mimi mwenye sina. Niko na ndoa, niko na watoto wazuri na bibi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu hata kama nasema lakini Mwenyezi Mungu ananibariki, amenipea watoto. Hiyo ni kitu kwanza. Juu kuna wenye kwa ndoa hawana watoto. Kuna wenye wanatamani ndoa hawana ndoa. Bwana Yesu asifiwe. But mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko na ndoa. Hata tukiwa na masukosuko naomba Mwenyezi Mungu hakika na kuomba usaidie ndoa yangu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu ndoa yangu iko na amani. Unajua kuna wakati unaweza kuwa na kazi, ndoa ni mzuri, ama ukiwa navyo ndoa ni nzuri. Lakini wakati ni zinapoanza kupunguka ama wakati huna kazi, kunaanza msukosuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa madhabahu ambayo tunaomba. Juu mwalimu wetu wa pili alikuwa anasema kuna watu wanalianga tofauti. Mimi last weekend nilikuwa nalia kwa vitu mbili. Kwa ajili hizi vitu zilipotea na ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mwenyezi Mungu ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Amenipea amani kwa nyumba yangu, nashukuru na mbarikiwe sana. Amen.
Mpigie makofi. Bwana akubariki na kutendee mema, azidi kukuinua na afungue huyo brother yako pia akuwe na hamu ya kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salamia jirani yako, mwambie Yesu anakupenda. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa mchana wa siku ya leo kuwa pamoja mbele yenu na kuwa chini ya madhabahu. Bwana asifiwe. Niko na ushuhuda mkuu sana, maana si kawaida. Sema amen. Wewe ni Mungu akubariki. Nakumbuka nilipo kama sijajuana na Reverend, nilikuwa mtu tofauti sana. Sema amen. Sikuwa nakalika, sikuwa naangalika. Haleluya. Hadi nikamalizia, nawaambianga mara mingi, hadi nikamalizia jela, nikateswa, lakini Mungu akaniokoa. Haleluya. Na nilipookolewa sikukaa muda, baadaye Reverend akakuja Naivasha kwa ajili ya kongamano. Haleluya. Na wakati alikuja, hapo ndio Mungu alijidhihirisha. Amen. Nikaja Nairobi, mmeng'ang'ana na mimi. Nilipokuja hapa nilikuwa umri kidogo sana. Amen. Nakumbuka nikikuja hapa nilikuwa kama ndugu yangu Douglas, mwili vile ilikuwa. Haleluya. Lakini sasa hivi nikijiangalia niko mtu. Amen. Kwa sababu maombi yenu na mkono wa mama. Sema amen. Na wakati nilitoka nyumbani sikutoka na amani. Sema amen. Na nikasema ya kwamba sitawahi nenda nyumbani ama kuongelesha na wazazi wangu. Haleluya. Mama Reverend amejaribu kuniuliza, kunihoji, kuniuliza shida ni nini. Baba mzazi huwa anapiga simu, anatamani kuongea nami.
Lakini nilikuwa na uzito. Sema amen. Kwa sababu yale nilipitia, nikasema kama ni hivyo acha ikae. Lakini mama sijui alifanya nini na hata hajaniambia. Lakini mimi nahisi tu ndani ya roho yangu. Juzi nikamwambia mama nahisi kwenda kuona mzazi. Haleluya. Sitaki simu anipigie simu, nataka kwenda kuonana na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hii madhabahu kunayo nguvu na kunaye baraka. Sema amen. Hata kama inatingizwa namna gani, hapa kuna Mungu. Haleluya. Mungu aliyeokoa wana wa Israeli ako hapa. Haleluya. Wewe kazi yako tu ni kuwa na imani na kujitia nguvu. Haleluya. Hata kama watakufikisha mwisho, tazamia mbinguni. Sema amen. Mama ameng'ang'ana na mimi. Umesikia jina langu limetajwa Ibotela mzima. Haleluya. Limetajwa, lakini nikafika mahali nikaambia Mungu lisitajwe tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wakati nilijitia mkutano nikajiuliza, kwa nini nifanye watumishi wa Mungu aliye machozi? Nikaanza kubadilisha. Ukiwa mlevi huwezi acha leo, unaacha pole pole. Sema amen. Niko tayari kwenda kuonana na mzazi wangu, na nikitoka huko mama na kuhakikishia hapa ndipo nitakuwa mchungaji hapa. Utaniwekea mkono hapa. Haleluya. Natamani sana, nilipokuwa Naivasha nilikuwa nahubiri Injili, lakini mambo ya kadha ikanirudisha nyuma. Haleluya. Wewe ambaye uko hapa unasema ya kwamba umefika mwisho, acha nikwambie hujafika mwisho, Mungu anakuja. Haleluya. Nakumbuka nikikuja hii Nairobi, mama alikuwa anapigwa vita, na nikasema kama mtumishi anapigwa vita na mimi je? Karibu nitoroke, lakini yeye alijitia nguvu. Wakati alijitia nguvu, hapo ndio nilijua mfano, pia mimi nikaiga hiyo mfano. Haleluya. Nataka kukwambia kwamba usikate kauli, kuwa mtu mtulivu. Siku hizi hata unaweza niongelesha nikuangalie, nikujibu na macho. Sema amen. Siku hizi unaweza niongelesha mbaya nikuangalie, niangalie nikana kwamba sijakuona. Haleluya. Kwa sababu ya hii madhabahu. Amen. Nakumbuka ndugu yangu amesema yeye namba 2 kwao, pia mimi namba 2 kwetu, na mimi ndio nilikuwa kwanza kuoa. Haleluya. Ndugu yangu ambaye namfuata hajai oa. Sema amen. Na kupitia kwangu atapata ndoa. Haleluya. Na kupitia kwangu familia yetu inaenda kubadilishwa. Sema amen. Na mama ungekuwa tu, yani mimi ningatamani nikienda nyumbani twende wote. Sema amen. Unajua kuna madhabahu usipokuwa na mtumishi na kushika mkono hata kama utaenda hauwezi. Haleluya. Kwetu si kuzuri na kuambia for free. Haleluya. Hata kushika kanisa si kawaida. Baba yangu alikuwa mchungaji akakaribia kuwa askofu na akarudi nyuma akakuwa mlevi. Haleluya. Na huwa najiuliza nikasema ama labda hiyo madhabahu yake linaingia kwangu. Sema amen. Babu yangu akawa askofu na akaachia baba yangu. Baba yangu naye akaacha. Haleluya. Unajua wakati huwa anakaa wanakuja kama Bwana asifiwe. Huwa naangalia mzazi wangu akija kama amelewa nalia. Haleluya. Nalia kwa sababu nakumbuka injili alikuwa naachilia. Nikiwa mdogo nilikuwa nasema Mungu natamani kuwa kama baba yangu. Lakini kumbe natamani na yeye anakuja kuanguka. Sema amen. Mimi tu kitu nawaambia, mnitie katika maombi. Vita nimebakisha tu vita viwili tu. Vita vya jamii na vita vya ndoa. Haleluya. Nikivishinda hivi, utukufu kwa Mungu. Haleluya. Ipo tena itajua kwamba kuna madhabahu ilijengwa hapa kwa ajili ya hao. Haleluya. Mungu aliyetuma Reverend hapa na akakuja pia mimi akapitia kwake akakuja akanitoa Naivasha. Nikakuja hapa, hii mji tutatingiza. Haleluya. Saizi mimi niliambia mama nipe tu muda. Wakati nitafika hivi mama utanipa. Haleluya.
Lakini kitu moja, tuombee mama. Haleluya. Tumwombee. Wakati nendanga kwa nyumba yake nampata analia. Hata kama uko na shida unaenda kujieleza, unabaki na hiyo shida yako. Sema amen. Kwa sababu ya nini? Analia kwa ajili ya mioyo zetu. Mwingine anamuongelea mbaya, mwingine sijui anasema sijui huo nini, lakini ole wao, Mungu mwenyewe atawapigania. Haleluya. Siku ya leo nimesikia tu maisha yangu ikifunguliwa. Sema amen. Na huduma wangu nimeona umefunguliwa. Haleluya. Yaani si mimi yule ambaye mlikuwa mnaona. Nimesikia nguvu zikiingia ndani yangu. Sema amen. Wewe ulio na huduma unakalia huduma yako kwa kiti. Ole wako, Mungu atakuhukumu. Haleluya. Akasema ya kwamba nakupa uende ukutumike kama chombo katika mataifa. Lakini utake kumtumikia Mungu. Kazi yako tu ni mshene, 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 mshene. Andi yetu kuna huduma ambayo Mungu alikupa. Haleluya. Zaidi ya yote Mungu anaweza. Viongozi wa kanisa nawashukuru sana. Na msichoke, kunaye matunda Mungu anawajibu. Naambianga Reverend hata kama yeye mwenyewe hatabarikiwa, mara mingi wanamwambia mtoto wake Yvonne atakuwa ushuhuda katika maisha yake. Haleluya. Ule mtoto ambaye wameombea hapa atakuwa ushuhuda kwa nyumba ya mchungaji. Haleluya. Huyo ndiye atakuwa kama ushuhuda akikumbusha Mai, kama Mai ameenda umri, amekaa chini, ametulia, anaangalia mtoto wake anasema Mungu ustahili. Sema amen. Ukiwa hapa, ombea uzao wako, ombea jirani yako, mpende. Haleluya. Ukiwa na hasira jaribu kutulia. Yaani mimi naangalianga hapa ati mtu ako na hasira najiangalia hivi na muangalie ni kama naona hakuna kitu. Mimi nilikuwa na nikikushika hivi hivi hauko. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi Mungu amenitetea. Haleluya. Bwana awabariki sana. Wageni karibu sana katika nyumba ya Mungu. Kunao upako hapa. Haleluya. Usiangalie, usisikie mambo ya watu huko nje. Ati hiyo kanisa umeenda sijui iko na nini. Ule Mungu aliyekuongoza ukaingia ndiye atakupigania. Haleluya. Bwana awabariki sana.